Bana wanasema useme Kiswahili ambao unasema kizuri kula na mwenzio, na pengine kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Basi ndivyo ambavyo kauli imeweza kufanya kazi kwenye timu ya Young Africans ambao wamekuwa wakifanya vizuri msimu huu na kucheza bila ya kuruhusu kufungwa katika mechi kuzidiwa, kwenye mchezo wa ligi kuu, na hivyo ndivyo ambavyo wameamua kujiuza wenyewe ama kufanya vizuri kumefanya watu wengine kuweza kuona vizuri vyao zaidi. Na hivi sasa tunaweza kuzungumzia hapa tunachozungumza sasa hivi TP Mazembe wameweka dau nono zaidi ambalo limemfanya kumvutia kiungo mahiri zaidi kutokea Tanzania na Zanzibar kule. Hapa tunamzungumzia Faisal Salum ama Feitoto, Faisal Abdalla Salum ambaye TP Mazembe waliletaga dau awali, lakini Yanga hawakukubali kumwachia na pengine kulikuwa na makubaliano hafifu, na hivi sasa lakini wanaonekana kuwa TP Mazembe wamedhamiria zaidi kumng'oa kiungo huyo mahiri wa Young Africans. Young Africans ambao wameonekana kufanya vizuri msimu huu na Feitoto kuonekana kwamba ni wa moto zaidi na kufanya makubwa zaidi kiasi cha kwamba kuwavutia wakongomani hao ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye soka la Tanzania. Hivyo basi kufikia mpaka kufikia kutoa dau kubwa zaidi ili kuweza kumpata kiungo huyo kutokea Young Africans. TP Mazembe ambao wamedhamiria kumchukua Faisal Salum Feitoto kwa dau kubwa zaidi ili kuweza kuweka historia miongoni mwa historia kama vile ambavyo waliwahi kuweka awali kwa Mbwana Ali Samatta. Feitoto mwenye ndoto zake ni kucheza nje ya Tanzania, na sio tu nje ya Tanzania, kucheza kwenye klabu ambayo yenye mafanikio kupata kombe kwenye kombe la klabu bingwa Afrika pengine na mengine na mengine. TP Mazembe kimafanikio msimu huu wameweza kufika nusu fainali ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo si watu ambao wako vibaya sana, ila isipokuwa ni watu ambao kwa msimu huu waliumba, ila wanarudi kwenye hali yao ya kawaida. Mambo yashakuwa ya moto mtaa Jangwani. Mwisho wa msimu huu mchezaji wa Yanga kutimkia TP Mazembe. Mabosi wa TP Mazembe wanaonekana kuwa wameshamalizana na uongozi wa Yanga kuhitaji sahihi ya Faisal Salum Toto. Sawa, kwenye follow Instagram kama Kaka Presenter kuweza kupata habari tofauti tofauti za michezo pamoja na zile za burudani kwa pamoja. Nikutakie kila la heri, ama utoe mtazamo wako juu ya kile ambacho kinaonekana hivi sasa.